Ni trafiki, umemkamata mtu amevunja sheria barabarani, umemsimamisha vizuri, umeinama kwenye kioo, umeongea kidogo, unatoka unacheka, unamruhusu aondoke.
My lord, I wonder.
Usiwe na wasiwasi, tutakufuatilia. Tabasamu la kucheka na mtu aliyevunja sheria unalitoa wapi? Tutakufuatilia.
Fuatilia.
Tukuta ofisini huna hata mwezi, leo unatuambia unatoka lunch na bosi, tutakufuatilia. Bosi hajawahi kutununulia sisi hata soda, unasema unatoka naye lunch, tutakufuatilia.
Oya wananzengo, wananzengo, tutakufuatilia, tutakufuatilia. Niko na mtaalamu hapa yeye wa kuitwa Mjeda, mzee wa tutakufuatilia. Kama hujasubscribe, hujafollow, hujafanya lolote lile.
Yes.
Mjeda, umetangaza, nimeona kwenye peji yako una tukio kubwa zaidi hapa Mwanza.
Yes.
Hebu tuambie kwa nini ni mwezi wa 8 tarehe 28?
Yes. Inaitwa Tutakufuatilia Comedy Show ambayo itafanyika 77 Garden Sabasaba hapa hapa ambapo tumesimama, ambapo itafanyikia hapa ni kwa sababu ya wana Mwanza. Mimi ni mtu wa Mwanza, kwa nini wasiwape burudani watu wa Mwanza? Tutakufuatilia, unaiona tu kwenye mtandao, lakini iwafikie sasa live hivi.
Okay.
Niwafuatilie.
Hebu tuambie slogan ya tunakufuatilia ili kuchukua muda gani, kipindi gani mpaka ukapata ili neno la tunakufuatilia ambalo nimelisikia limetembea kila pahala na limekupa jina kubwa kweli kweli this time.
Tutakufuatilia ni neno ambalo lipo. Ni neno ambalo lipo afu nililifanya kimasiara. Neno ambalo nilifanyaga tu kimasiara iki tutakufuatilia. Afu tulikuwa tunapigaga story na boda boda Mbeya. Wakati tunapiga piga story akasema tutakufuatilia. Nikasema mbona kama kitu hiki? Ndio nikaanzaga kufanya tutakufuatilia, tutakufuatilia, ndio ikawa noma noma.
Limekusogeza wapi wewe unaona?
Kusema kweli ni content tu ambayo imeenda, namshukuru Mungu. Pia imenipa wanasemaga fan base. Yes, ile content kufahamika na watu wengi ndo kusogea kwenyewe huko. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Sawa, wana Mwanza wana kiu sana ya kutamani kuona majukwaa haya ya stand up comedy yanakuwepo na yanakuwa na consistency. Tuambie hii itakuwa ni platform endelevu ama inakuja tu na kuondoka? Mara ya mwisho tumefanya ile ya Pasaka, Furaha ya Pasaka ile.
Furaha ya Pasaka. Yes, hii itakuwa ni yes.
Tuambie Mjeda, wewe ni mtoto wa Mwanza.
Hii itakuwa ni platform endelevu ambayo itakuwa inafanya event kila mwisho wa mwezi. Yes, inaitwa Rock City Live Comedy Show.
Ndio.
Ambayo itakuwa ni platform ya Mwanza. Kanda ya ziwa nzima yani. Itakuwa ni hapa tuko nafanyia hapa hapa Rock City, tuko nafanyia 77 Garden.
Okay.
Yes.
Sawa, hebu tupe saramani ya event yetu hii ambayo tunategemea kwenda kuifanya mwezi huu wa Agosti tarehe 28 hapa hapa 707 kwenye ukumbi wa Morning Star.
Tutakufuatilia Comedy Show iko tarehe 28 mwezi wa 8, yani mwezi huu, ambapo ni wiki mbili tu Yani Ijumaa inayokuja, Ijumaa ile.
Wa 8. Ziko mbele.
Yani Ijumaa ukiacha Ijumaa ya jana, kuna Ijumaa inayokuja, alafu inayokuja ndo ya tukio.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tuko hapa kusema na wewe tu mtu wa Mwanza bwana, usipange kukosa, maana ukikosa tutakufuatilia.
Okay. Lineup ikoje?
Line up kusema kweli na vijana wa Mwanza wameshiba kweli kweli. Ni hatari kweli kweli. Kuna Safi Safi, kuna Dainesi, kuna wa mbinguni. Unaambiwa watu wamenyooka mbaya.
So duniani.
Hatari kabisa. Kuna Masai, kuna Baba Atu, kuna Bravo, kuna Simba Comedian. Nakwambiaje? Hatoki mtu.
Okay. Nimeona kwenye zile post Koi Mzungu pia naye atakuwepo.
Yes, Koi Mzungu atakuwepo. Alisema kabisa bwana kijana wangu. Ya sikukuu ya Pasaka sikuwepo, ila hii nakuwepo.
lazima nije. Okay.
Yes.
Uhusiano wako na Koi Mzungu ukoje? Mara kadhaa tumeona umekuwa ukifanya naye sana challenge nyingi.
Yule ni bosi wangu, lakini ni kama rafiki yangu. Yaani amenifanya kuwa ni mtu ambaye ni wa karibu sana. Pia namshukuru Mungu kuwa karibu na bosi sio kitu kidogo.
Yeah. Lazima una kitu cha ziada.
Lakini ukiwa naye pia ili kuna ile hofu ya kwamba huyu ni bosi, unajua? Siwezi kuongea kama ninavyoongea na
Okay. Haya, hebu tuambie sasa kiingilio kikoje kwenye show hii?
Kiingilio bwana, mzunguko ni 20,000, VIP ni 40,000, halafu sofa la watu wawili ni 300,000.
La mtu mmoja 300,000. Kwa hiyo utachagua wewe sasa. Ujiibe na mwenzio, uje kwa 500,000 au uje mwenyewe useme bwana mimi natoa 300,000.
Okay. Na tiketi zinapatikana wapi?
Kwa heshima.
Tutakuta kule mlangoni ama kuna vituo maalum?
Tiketi Shamotors, tiketi hapa hapa 77 Garden, zinapatikana Vunja Bei, zinapatikana Wakushine, C Master pale pale maduka 9, zinapatikana pale Sato Sangala utapata tiketi. Utapata tiketi kwa Nenga Store pia utapata tiketi.
Okay, sawa.
Yes.
Bana, umekuwa na misemo mingi sana hapa na umekuwa ukitoa vitu fulani hivi alafu unasema tutakufuatilia. Sasa hivi naomba nikushtukize, uniambie moja unaiona moja afu ichape hapa hapa. Tunaaga hapa. Hey, hii hapa. Tabia gani unaijua ambayo unataka kuichape hapa hapa ambayo hujaisema tokeo umeanza na tunakufuatilia?
Umetukuta ofisini huna hata mwezi, leo unatuambia unatoka lunch na bosi, tutakufuatilia. Bosi hajawahi kutununulia sisi hata soda. Unasema unatoka naye lunch, tutakufuatilia.
Piga na nyingine. Piga na nyingine.
Nipige na nyingine.
Tuwachape na moja ya mwisho.
Tuwachape na moja ya mwisho, si ndio? Wewe ni mtu wa Mwanza.
Ya Mwanza, Mwanza. Ya Mwanza, Mwanza.
Wewe ni mtu wa Mwanza. Umeelewa? Na unasema hupendi samaki. Unapenda mboga za majani. Tutakufuatilia. Tutakufuatilia.
Tutakufuatilia.
Tutakufuatilia.